Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nimeungana na YouTuber mwenzangu Mapishi ya Zanzibari, na yeye amewaletea mapishi ya rola za nyama. Link ya haya mapishi yake mutayakuta kwenye description box. Na mimi nimewaletea mapishi ya katlesi za nyama. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho ya hizi katlesi za nyama. Utaanza kwa kuchemsha nyama yako kwa kuweka chumvi, alafu ufunike, uiache ikauke kabisa, usiweke maji hata kidogo. Alafu pia utachemsha viazi kilo 3. Utaweka viazi kwenye sufuria, pia utaweka chumvi kiasi na pia utaweka maji takriban vikombe 2.5. Uvichemshe viazi vyako mpaka vilainike. Kwa hiyo utafunika uviache viive. Kama mnavyoona hapo viazi vimeiva. Kwa hiyo kama kuna maji yamebaki, basi utamwaga hayo maji yote, uhakikishe viazi vimebaki vikavu. Kama mnavyoona hapo kuna maji kidogo, nitamwaga haya maji nihakikishe viazi viko vikavu. Alafu utamimina viazi kwenye bakuli na uanze kuviponda ponda. Na ni vizuri ukiviponda vikiwa moto ndio vinapondeka kwa urahisi. Na unaweza ukatumia kifaa chochote, kama kuna kifaa maalum unacho cha kupondea, basi unaweza ukatumia kifaa hiko. Kwa hiyo utaendelea kuponda ponda na pia utaweka maji ya limau na pia utaweka manjano. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya changanya kama hivyo mpaka viazi vilainike vizuri, yani vipondeke vizuri, na pia manjano na maji ya limau yachanganyike vizuri. Na baada ya kuponda ponda kwa kijiko kama vile au kifaa chochote, unaweza ukaendelea kwa mkono baadaye. Baada ya viazi kupoa kidogo, basi unaweza kuendelea kuviponda ponda kwa kutumia mkono mpaka vilainike kama hivi. Na kama mnavyoona nyama imekauka kabisa. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kuisaga hii nyama, lakini hakikisha nyama inapoa kwanza kabla ya kuisaga. Na baada ya nyama kupoa, utaitia kwenye kidude cha kusagia, uisage mpaka isagike vizuri. Unaweza ukatumia kidude kama hiki. Hiki ni kidude cha blender ambacho kwamba kinatumika kusaga vitu vikavu. Kwa hiyo unaweza ukaisaga kwenye kidude kama hichi, ama pia unaweza ukatumia kifaa kingine cha kusagia. Kwa hiyo utaendelea kuiweka nyama kwenye hiyo mashini, uendelee kusaga mpaka umalize nyama yote. Na baada ya kusaga nyama yote utairegesha kwenye sufuria kama mnavyoona hapo, alafu utaweka kitunguu saumu kilichosagwa pamoja na tangawizi, maji ya limau, coriander powder, mdalasini na pia pilipili manga iliyosagwa. Alafu utachanganya vizuri. Haya mahitaji yote mutayapata kwenye description box. Kwa hiyo utakoroga vizuri, alafu uiregeshe motoni, uipike kwa takriban dakika 1 hivi. Na baada ya nyama kuwa tayari, utaiweka pembeni iendelee kupoa, alafu utaendelea na matayarisho mengine. Hapo utaweka samli safi. Hii ni samli safi nimeweka. Kwa hiyo utaweka samli safi, alafu utaweka vitunguu, carrot, pilipili boga pamoja na dania. Hivi ni vitu ambavyo kwamba utavichanganya kwenye nyama. Kwa hiyo utaweka vote, alafu utakoroga vizuri. Hakikisha huvipiki sana, unavipika kwa takriban dakika 1 hivi. Na baada ya hapo, na baada ya hivi vitunguu kupoa pia, utamimina nyama kwenye sahani, nyama iliyopoa, alafu utaweka hivi vitunguu na uchanganye vizuri. Na lengo la kuweka ile samli safi au lengo la kupikia hivi vitunguu na samli safi ni ili vishike harufu ya samli safi. Kama mnaijua samli safi ina harufu fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukapika vitunguu na samli safi ili vishike ile harufu ya samli safi. Na baada ya hapo utaanza kuzifunga katlesi kama hivyo. Kwa hiyo utachukua kiasi kidogo cha viazi, utengeneze kama raundi, alafu utoboe kama shimo hivi, uweke nyama na ufunge vizuri kama hivi. Utaendelea kufunga katlesi zako mpaka umalize zote. Alafu kwenye kibakuli utaweka yai moja pamoja na chumvi kidogo, ulipige vizuri. Alafu utachukua katlesi moja uichovye kwenye yai, alafu ndio uiweke kwenye mafuta yaliyoshika moto. Na kama mnavyoona hizo katlesi nimezipaka unga wa ngano. Unaweza ukazipaka katlesi zako unga wa ngano ili zisipasuke wakati unazipika. Kwa hiyo utaweka katlesi zako ndani ya mafuta na zikiiva upande mmoja utageuza upande wa pili.
Na zikishaiva pande zote mbili, basi utazitoa kwenye mafuta na katlesi zako ziko tayari. Natumai mapishi haya yamefahamika, na kama kuna sehemu hukufahamu basi unaweza ukauliza kwenye comment section. Na kuwakumbusha ni kuwa mapishi ya Zanzibari amewaletea mapishi ya rola za nyama. Link ya video yake iko kwenye description box.